Kristu, bibi na mabwana katika Kristu. Leo ni Jumapili ambayo ni Jumapili nzuri kabisa. Wana wa Mungu tumekusanyika leo hapa katika sehemu hii. Mimi sijui ni sehemu gani, kwa sababu tuko na mwenyekiti ambaye ni kiongozi wa Jumuiya ya Afrika Kanisa Katoliki hapa katika jimbo la Idaho Boise. Kwa hiyo ana machache ya kutuambia. Sijui mbele ya yote angejitambulisha jina lake na cheo chake katika kanisa na kwa nini tuko hapa siku ya leo. Kwa nini hatukuingia kanisa kubwa ndani, tumeamua kuingilia nje. Karibu kwanza ujitambulishe jina ili Wakristo wengine wa duniani kote wakutambue.
Asante sana kwa kunipatia sauti. Mimi kwanza naitwa kwa jina ya Prote Mzungu. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya misa ya Kiswahili hapa Idaho, hapa Boise Idaho. Kwanza mbele ya wakati tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha siku ya leo, majira mazuri sana, jua inang'aa, hewa nzuri, pepo kidogo kidogo inapiga kutoka mashariki kwenda magharibi. Leo tunaweza kusema ni sikukuu ya pekee kwa sisi wa Kristo hapa Boise Idaho. Tulichagua siku ya leo ni mwezi wa Agosti. Tunakuwa kila mara tunafanyia misa nje, tunaitaka picnic. Ile inatupatiaka fursa ya kuonana na Wakristo wengine wa kutokea mahali mbalimbali, tukutaniane hapa nje, tugawe chakula kidogo ile tunayo na tufurahi sasa vile Wakristo. Nadhani nyuma yangu hapa mnaona Wakristo washajiandaa, tunachunga tu ni misa ianze. Kila mara kila mwaka tunafanyaka hivi ikiwa August ile tunaitaka summer hapa kwetu, summer.
Sama wakati wa jua,
Wakati wa majira mazuri,
wakati wa kipwa, wazungu wanasema kipwa.
Wala kwetu tunaita kipwa, huku tunaita summer, tunafanyia misa nje. Hii ni saa vile utamaduni wa hapa Amerika. Ndio utamaduni hapa. Nafahamu mnatoka siku moja mnaenda kutoka mnaenda out. Mnafanyia misa nje. Na ndio maana tuko hapa, nadhani itakuwa ni sikukuu kubwa. Wakristo weko wengi, kuna chakula mbalimbali hapa, kila kitu kiko hapa. Nadhani ni siku nzuri sana, ni siku ya furaha na ni siku ya upekee. Nadhani hatuna na mengi ya kusema. Wakristo mnawaona hapa nyuma, tunachunga ni padri tuanze ibada ya misa. Asante.
Sawa, tunashukuru kwa muda wako kiongozi, na labda hii hatua ya kufanyia misa nje mnafanya mara ngapi katika mwaka?
Hii hatua tunaifanya mara moja wakati majira iko saa vile hii, tunaita summer, majira mazuri zaidi.
Yeah.
Hatufanyi wakati wa winter, hapana, tunafanya wakati wa summer tu tunafanya hiyo misa. Na ni mara moja kwa mwaka.
Nikikumbuka je, kule nyumbani kwetu tumetoka Afrika tuliwahi kuona utaratibu huu au tumeanzia hapa Marekani?
Nikifikiri mzuri na nikikumbuka hapo nyuma, utaratibu huu ni saa vile tulikuwa kuiga utamaduni wa hapa nyumbani.
Okay.
Society hatuna na hii zoezi ya kufanya hivi. Hii zoezi tunaianzia hapa, nadhani ni mara ya tatu tangu tulifika hapa. Mara ya kwanza tulifanya na wenzetu wazungu, tulikutanana nao huko. Mara ya pili tulifanya sisi wenyewe, nadhani tulikuwa hapa chini kidogo, na hii ni mara ya tatu tunakutaniana.
Okay. Sawa, neno la mwisho kuambia Wakristo wote duniani, neno lolote tu la kuwahimiza Wakristo.
Ni tuombe Mungu, tushirikiane pamoja, Katika sala nadhani kila kitu kinawezekana.
Okay.
Sio kwa nguvu yetu, hapana, ni kwa kuomba. Nguvu ya Roho Mtakatifu inatusaidia, na nyinyi wa Kristo wenku samba dunia mzima unazidi kutuombea, hasa zaidi sisi tumekuwa huko Amerika. Najua Amerika kuna mambo mengi sana, Utakuta hapa kuna Wakristo kabisa wapo. Utakuta kuko wapagani sana huko ambao hamtambui Mungu ni nani, lakini si tunahitaji, tunafanya nguvu sana kukusanyisha Wakristo wote tuwe pamoja. Nadhani kupitia sala zenu itawezekana. Tuombee Mungu sana. Hapa Amerika kuna majaribu mbalimbali na majaribu ni mengi sana hapa ambayo yawezekana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Ngendo TV.
Kwa na kiongozi au chairman wa jumuiya ya Wakristo wa Kanisa Katolika hapa katika jimbo la Idaho Boise. Kwa machache aliyosema, tusema tunasubiri baadaye misa ianze. Leo ni Jumapili kama alivyosema, na kila mtu ni wakati wa kwenda kumshukuru Mungu. Asanteni sana na endelea kufuatilia Ngendo TV, ni ya kwetu sote.
Mimi nakushukuru sana bwana mtangazaji, asante sana, tutaonana.
Asante. Karibu, karibu tena kiongozi.
Asante.
Ya, mimi nimesahau mood. Hapa.
Ungekuwa Bio tutakuja kwa ukumbi kwa theater. Tulikuwa tunafikiri ni jengo kubwa iko na nini, tukaambiwa hii ndio theater, alafu hizi ndizo viti na watu wanakaa kule. Sasa tumekaa hapa kwa sababu ya hii kivuli. Ile ingine inatuchelewesha kidogo, hawa wanakwaya wa sasa tuanzie, na sio lazima tusimame tukiwa pale. Naona yenye imekaa hivi tunaweza kukua na utulivu tukiwa tumeketi, labda wakati unaimba wimbo na unataka kupiga makofi, inaweza kuwa hivyo. Basi kwanza tuanzie na
Tumsifu Yesu Kristu. Yeah, najua kwa tumekuja kwa ajili ya hili tuko hapa, lakini pia baimbaji tuko bengi na tusijitenge na baimbaji, tuko hapa, mwenye anajua sauti kama vile padri amesema tufungue nani sauti. Karibu, tunakaa hapa tuchangie sisi wote.
Baimbaji tunaweza kusogea, baimbaji tunaweza kusogea, president sogea huku, sogea huku tena.
Baimbaji, Tinifosi, baidao, watu wote. Karibu.
Do, mi, sol, do, sol, mi, do, do, mi, sol, do, sorry. Do, mi, sol, do, sol, mi, do. Mi, sol, do, sol, mi, do. Do, mi, sol, do, sol, mi, do. Do, mi, sol, do, sol, mi, do, do. Do, mi, sol, do, sol, mi, do.
sasa. Kuna mama amekuja amesema ataenda kuweka, alafu alete ile waya, la sivyo tunatumia ile ya ile tuko naye. Sasa sijui ni nani amepanga, ni nani atasoma somo la kwanza, la pili, na ile misa huwa tunafanya. Unaona watumishi wa misa wamejiandaa. Kuna mtu alikuwa amepangiwa kusoma masomo, eh?
Kila kitu uko tayari, wapo tayari.
Okay, nini ingine imebaki?
Kuna
Basi tuone kama watu wa kwaya watagojea umeme au tuendelee.
walikuwa nasema tuendelee,
Tungeendelea tu.
Okay.
tusingoje.
Na kama si wamekuja kwa wingi. Na kulingana na utaratibu, naona kama hawa pia wamejihami na nyimbo na huwa wanashirikisha nyimbo za kanisa. Mkitaka kujiunga na kwaya yetu, mnaweza kujiunga. Mkikuwa hapo muwe na wimbo, tunaweza kugawanya. Tuseme wakati mmoja mnaimba wimbo huu, wengine mnaimba wimbo huu. Ni vile tu mnahitaji, mnataka. Kuna wale ambaye watalete sadaka ile ya divai na mkate imewekwa pale, sijui ni kikundi au ni nani. Ikifika wakati huo mtachukua, mtapitia hapa, alafu padre atakuja kupokea na misa iendelee. Sasa kwaya, tungetaka wimbo kama
Tusimame kwa kuanza ibada ya misa takatifu. Tunaongea. Tumemaliza. Leo nawaambia tusimame. Ngoma hakuna. Ngoma.
Bariki maji hii ulivyoumba wewe mwenyewe. Bwana, tunakuomba kila mahali yatakapo nyunyizwa maji tunayochanganya na chumvi yakuwe kila yafukuze kila uovu na upinzani wa adui, nasi tulinde daima na Roho wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tuendelee kupata hii baraka tukiimba. Amen.
Where's my bodyguard?
Nyumba yake. Amezichonga nguzo zake saba, amechinja nyama zake, amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia. Amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini panapoinuka sana. Kila aliye mjinga na aingie humu. Tena awaambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Neno la Bwana.
Lakini kalia pale kumuti pale niko karibu na kila mtu.
Onjeni na angalieni namna gani Bwana alivyo mwema. Heri wenye kukimbilia kwake. Mcheni Bwana, enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawatahitaji kitu. Bwana simba hutindikiwa huona njaa, bali watafutao Bwana hawatahitaji kitu.
Ni saa ngapi hapa?
Onjeni na angalieni namna gani Bwana alivyo mwema. Heri wenye kukimbilia kwake. Onjeni na angalieni namna gani Bwana alivyo mwema. Heri wenye kukimbilia kwake.
Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Ya makutano, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tule? Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami hai kwa Baba, kadhalika kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo alisema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Hilo ndilo neno la Bwana. Tumekaa kujiandaa kwa hii misa, na sio kwa leo hii, ni kwa siku nyingi. Tangu mwaka jana wakati tulimaliza ile picnic, huko kwingine tunaendelea kutazamia hii, na imefika. Tunashukuru Mungu, tunasema hii ni siku ya baraka. Manake hata wakati wa Yesu na wakati mwingine walikuwa kule nje, na hii somo ya Injili tumeanza, ilianzia kule nje, ikakuwa watu wamekusanyika, wameenda kwa Yesu. Ikafika labda kama saa hii watu wakaanza kuwa na njaa, kwani hatukuletewa chakula? Yesu akaambia mpe chakula. Sema sisi hatuna chakula. Ndio sasa kukawa na kijana mtoto akalete ile mikate, Yesu akabariki, ikakuwa mingi sana, watu wakakula. Badala ya kuharibu ile chepechebe ikachukuliwa. Kwa wakati huo hawakujua ni maana gani ya kile Yesu amefanya, mpaka siku ingine wakakuja kumtafuta Yesu, wakawa wengi sana sana, wakasema tumekuja tena. Sema mnakuja tu kwa sababu ya ile mahubiri mlihubiri au ile kuponya wagonjwa, kwa sababu mlikula mkate. Kula tunataka ingine. Basi akasema nitawapatia. Sijui kama walikuwa wanajaribu kutafuta kama kutakuwa na kijana mwenye atalete mikate. Akasema mimi ndimi Wewe aje? Ndio sasa tunaendelea, hayo maneno yameendelea mpaka sasa. Akasema, mtu asipokula mwili wangu na kunywa damu yangu hakuna uzima. Manake aulaye mwili wake ako na uzima wa milele na kunywa damu yake. Hiyo ilileta matata. Nani alikula na kupatia Yesu mwili wake? Na hiyo imeendelea mpaka kwa watu wengine mpaka sasa. Watu wanasema anachukua sijui mkate sijui nini mwili wa kile ile. Vivyo hivyo walisema wakati wa Yesu. Na hata hivyo Yesu Kristo hakubadilisha hiyo masomo, aliendelea. Na tukiendelea ile Jumapili ingine tutaona ya kwamba walibaki watu wachache. Akawauliza, lakini mkitaka kwenda mwende. Ndipo yule Petro akasema, tutaenda kwa nani mwingine? Wewe ni mwana wa Mungu, tunakujua uko na maneno ya uzima wa milele. Hapa na pale, hapa kila wakati huwa kunakuwa na sherehe. Naweza kuwa na sherehe ya harusi, naweza kuwa na sherehe ya birthday, sherehe. Na panapo sherehe pako na chakula, tena chakula ile nzuri tamu. Na mtu akitengeneza sherehe kama hiyo, aandalie chakula hata mvinyo. Ile ingine mtu anauliza ni kwa nini anafanya karamu? Na ukiona vile chakula imetayarishwa, ukiona vile kumepambwa, inaonekana hapo kuko na wageni waheshimiwa wanaalikwa. Tuangalie tuone, tunaona mimi ni mtu mmoja mashuhuri katika eneo hii. Ukiwa na karamu ya kiwango hiyo, lazima nikuwe nimealikwa. Tutangoja tu tutaona nitaalikwa. Mwingine anasema mimi nimesoma, niko na degree na niko na nini, mimi ndio mwenye busara kabisa, nitaalikwa. Wapi wapi? Wakati karamu ilikuwa tayari, wenye walialikwa ni wenye hawana ile yaani wenye wanaenda kuokota makaratasi hivi ndio mnaenda kuwaita, yaani wenye wanaonekana hata hawajasoma, hao ndio wamealikwa. Na mwenye kualika anaitwa nani? Anaitwa Hekima. Hekima ameijenga nyumba yake yenye ataweka hiyo karamu. Hekima amezichoga nguzo zake saba. Hekima amechinja nyama, amechanganya divai yake, ameandalia meza yake pia. Ayo, hiyo karamu ni ya kukata na shoka, kwa sababu mwenye anaitana ni heshima, sio heshima, hekima. Hivi ni kutarajia ya kwamba kama huyo mtu ni profesa na ni daktari amesoma sana, hiyo karamu itajaa madaktari, maprofesa, nini. Tusikie ni nani ameita. Amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipo inuka sana. Haya, sasa wale ndio wamealikwa. Na tuseme ukiulizwa kama wewe ni mmoja wao na uko katika hali hii, unaweza kwenda kwa hiyo karamu. Kila aliye mjinga na aingie humu.